Umekuwa na wasiwasi namna hiyo?
Yaani mdogo wangu, kwa mambo yanaendelea sasa hivi, yaani mimi sijui kipi nifanye ili mambo yakae sawa, maana kuna vitu vinanichanganya mdogo wangu.
Kaka, lakini wewe umesoma dini ili uweze kuwasaidia watu, lakini wewe ulichokifanya umeenda kuua mtu, si ndio?
Sawa mdogo wangu, yametokea hayo. Muda ambao uliopo sasa hivi sio kulaumiana, tujue kwamba kipi tunafanya, tujadiliane, tushauriane kipi tufanye ili mambo yakae sawa, sio tulaumiane tena mdogo wangu.
Hapo cha kufanya uende kwa watoto wa yule mdada ukawaambie kwamba wewe ndio uliomuua, yaishe.
Yaani mimi nitoke hapa kwetu niende kwa ule mama nikamwambie kwamba mimi ndo nimemuua mwanao. Hivi unadhani anaweza kanielewa kweli?
Ndiyo, na huna budi, lazima ufanye hivyo.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Nitajaribu kufanya hivyo kama anaweza kanielewa. Lakini sidhani kama anaweza kanielewa. Wewe tangulia, mimi nakuja, sawa? Niende mimi ndo nimemuua mwanao.
Mama! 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 Naomba upuuzie maneno yote ambayo anakuambia kwamba niko hai. Na kwa nini nifanyie hichi kitendo? Mungu atamlipia.
Isabela mwanangu. Isabela mwanangu, naomba ujitokeze nikuone tu mwanangu. Isabela. Mwanangu Isabela, naomba jitokeze tu nikuone mwanangu jamani. Isabela. Isabela mwanangu, maneno yake yananiumiza. Wananiambia tu anakuona jamani. Oh, Isabela, njoo mwanangu. Njoo basi nikuone mara moja tu. Nimechoka, kila siku wananiambia kwamba unajitokeza kwao. Hebu jitokeze kwangu tu mwanangu. Isabela, njoo mwanangu, nimechoka. Nimekumisi mtoto wangu, njoo, sitaki kusikia sauti tu. Isabela, sina mtoto mwingine zaidi yako mwanangu. Kama umejitokeza.
We Asma. Haya vipi mchana wote huu jua kali unaongea peke yako? Tatizo nini? Tatizo nini? Au ushaanza kuchanganyikiwa? Haya bwana, mimi napita. Wewe endelea na maloloso yako.
Usiniogope, ila tu unayesikia na kuyaona usije ukamwambia mtu yoyote, na mimi sintokufanya kitu chochote, ili hali uende ukamwambia mmeo. Kile nilichomwambia akifanya, nitaishi kwa amani, nitakuwa mke mwenzio. Umenielewa?
Shoga yangu, hizi nywele hizi utafute sasa mtu wa kukwangua, maana mimi kukukwangua sitaweza.
Yaani sio kwamba kunikwangua na mba, mimi mba sina ndugu yangu. Yaani hapo nywele tu zimepauka, hizo nikizitia pale saluni pale, nikatia mafuta vyangu chwa, nywele hizo ni mpya.
Ina maana huna hata 2000 ya kwenda kuosha muda wote huu.
Shoga yangu sio kwamba sina 2000, ila ngoja kwanza nikwambie shoga yangu.
Jamani, we unataka kubanwa nywele, unataka kufanya nini?
Ngoja kwanza tuongee shoga yangu.
Basi.
Mwenzako kama nimekuja unitengeneze nywele zangu lakini pia nina dukuduku langu la nywele. Shoga yangu uweze kwamba mimi na mwanaume wangu Digea tuna miaka 2 sasa hivi. Unajua miaka 2? Mimi hapa sielewi, yani sielewi nafanyaje.
Haya, miaka 2 wenzako wana 10, imekuwaje?
Ndio wenzangu wana 10, mimi nina miaka 2 shoga yangu hapa nilipo nakaribia kuachika, mimi sielewi. Yaani nina janga hilo ambalo limenikaa hapa kwenye moyo wangu hapa dukuduku.
Ndio useme sasa, ndio kuna nini? Maana unaniweka njia panda.
Shoga yangu mimi nakwambia, ila usio kaniletea maloloso hapo. Nakwambia wewe nawe ndio kumwambia shoga yako. Hizo habari sizitaki kabisa.
Friji langu mimi linagandisha jamani, tena barafu.
Wewe niambie friji yako naangaisha baadaye, nakwambia wewe ndio ambia mwenzako mwingine. Shoga yangu mwenzako mimi sina uwezo wa kubeba mwanaume. Yaani mimi sina uwezo wa kubeba mimba. Yaani nimehangaika hospitalini, nimeenda sijui wapi wapi, nimeenda, lakini sipati ujauzito. Nawaza ni huyu mwanaume mbegu zetu hazijaendana au kuna kitu gani? Au tatizo analo yeye, lakini yeye hawezi kuwa na tatizo kwa sababu, na nikizingatia tatizo itakuwa linakuwa kwa sababu yule mwanaume wangu mimi nilimkuta akiwa na mtoto.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Huenda huyo mwanamke wake huyo aliozaa naye kamfunga, azunguke ulimwengu mzima, arudi pale pale akazae naye.
Sasa swala ni moja shoga yangu. Hapa tufanyaje? Yaani unanisaidiaje yani kwenye hilo?
Sasa shogangu, hilo swala kwangu ni dogo sana. Kuna babu mmoja yuko huko vibaoni, huyo ni chap tena, dawa yake tamu hiyo, unakula zako na nyama, yaani ajiandae nyama nusu, dawa kidogo, ni kusapua.
Kwa hiyo unakula nyama unakunywa na dawa.
Yaani ndo
Yaani unakula nyama unanyamaza. Shoga yangu kwa hiyo
ni wewe tu, mimi hata sasa hivi hapa naweza nikaamka.
hebu nibane. Yaani
Hizi funga funga, hamna swala la kubana.
swala ambalo linatakiwa lifanyike kwa wakati lifanyike tu.
Shida shida, ndugu na wewe shida.
Na wewe inaonekana mshirikina sana.
Hey.
Sasa uone sio umeleta hapa.
Babu. Babu.
Karibuni, haina shida, msiogope, mmefika, msiogope, karibuni, karibuni. Kama mganga gani? Karibuni, naona mmefika. Kuna nini tena?
Babu, si tumekuja, nimemleta huyu mwenzangu ana matatizo, naomba umsaidie.
Matatizo yake mimi ninayajua na nitamsaidia, lakini sio rahisi kama anavyofikiria.
Mganga, naomba unisaidie. Yaani ndoa yangu mimi haina amani kabisa yani. Kuna mtoto huko nyuma nilifanyaga njama za kumuua, lakini sasa hivi nashangaa amerudi. Kwa hiyo mimi napata tabu kabisa. Yaani ninachokitaka mimi mganga, nataka yule mtoto apotee kabisa kwenye maisha yangu, simuone kabisa, ili mimi mwanaume wangu niishi naye kwa raha. Maana sina amani kwenye ndoa yangu yani.
Sawa, hilo tatizo lako mimi nitakusaidia, wala haina shida, lakini sio kwa sasa hivi. Mnaweza mkaondoka, mimi nitakufanyia tatizo lako bila wasiwasi lolote. Hapa ndo kilingeni, umefika.
Mganga mbona kijola hicho?
Nini?
Hicho basi kijola hicho.
Wewe koma wewe, kichwa chako kama memory card. Hiki sio kijola, hili ni vazi maalum. Hapo unaponiona natoka kwenye kikao, kulikuwa na kesi ya shetani mmoja anaitwa
Na hizo funguo mganga, mbona nyingi sana kama za geti?
Hizi ni funguo za kufungulia milango ya majini iliyoshindikana. Wewe ni shankupe. Tokeni. Toka zako.
Twende.
Na hicho kirungu mganga ni cha nini?
Hichi kirungu ni cha nini? Yaani wewe shida yako utakojua kila kitu. Hiki ni kirungu ambacho kimetumika mara ya mwisho na Pididi. Alikuwa anamalizia shida zake humu. Au nikupatie? Chukua. Ni shankupe. Shankupe mkubwa wewe. Wewe ni shankupe. Wewe ni shankupe.
Una shida kweli wewe? Au una nani wewe?
Yaani huu mguu baba wa kwako wewe. Huu mguu ni wa kwako. Ila mimi safari hii nilikuwa ninakuja nyumbani kwako. Gozera, hebu nisikize kwanza ndugu yangu. Yaani hapa sipo katika masiara kabisa. Na matatizo kibao sana ndugu yangu. Yaani wewe, mimi matatizo yangu ndio babu kubwa. Yaani hata nikisema nianze kukuelezea hapa, ndio maana nikupa unakuja kwako.
Yaani mimi na shida kibao.
Nikusikilize wewe gani bwana? Wewe Gozera, hebu acha kwanza masiara ndugu yangu. Mimi na matatizo nilikuwa kwanza kueleza shida zangu ambazo